Kwa kauli moja kwamba taarifa hizi sawa, mnaweza mkaja mkatuambia tumepokea fedha kiasi fulani, tunafanya kiasi fulani, lakini tunahitaji jukwaa. Kweli si kweli? Jukwaa ambalo litatuwezesha kupokea taarifa kutoka kwa wataalamu ili kuweza kufahamu tathmini ya hali halisi ya miradi ya maji iliyokuwepo wilayani Ludewa. Jukwaa lenyewe ndo hili. Jukwaa hoye! Waheshimiwa madiwani, leo mtapata maelezo yote yanayohusiana na miradi ya maji. Watendaji wa kata mtapata maelezo ya kina yanayohusiana na miradi ya maji wilayani Ludewa, tathmini, malengo, maono, lakini hata changamoto zilizopo tutapata nafasi ya kuchangia mawazo, maboresho, mapendekezo. Ndo maana ya jukwaa hili. Lakini kama mlivyomsikia mtaalamu, jukwaa hili ni endelevu. Tutaendelea kuelimishana, kuhabarishana. Tunapokaa hivi kama cream ya uongozi ya wilaya ya Ludewa, tukienda kushuka huko sasa kwa wananchi wetu, kuanzia kwenye vitongoji, vijiji, kata, tutaweza kuwa na taarifa sahihi ambazo tutawashirikisha. Mwananchi anaweza akaenda akaona tanki la maji, lakini haelewi fedha zilizotumika hapa ni za mradi gani, ni kiasi gani, malengo yake ni yapi. Anaona tenki tu limesimama hapo, hajui litaisha lini. Lakini kumbe mtaalamu ana nafasi ya kushirikisha kwamba matarajio au makadirio ya kuhitimisha au kumaliza mradi huu ni muda fulani. Yaani hapa mimi natoa tu tathmini ya kwamba kwa nini tuna jukwaa hili, ili wote tuwe na uelewa wa pamoja. Lakini kwa wilaya ya Ludewa wote tunafahamu kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa kuna miradi 7 ambayo inaendelea kutekelezwa wilayani Ludewa. Miradi hiyo thamani yake kwa ujumla ni bilioni 13 milioni 866 290 252.86. Zaidi ya bilioni 13 inatekelezwa hapa wilayani Ludewa. Kama viongozi tuna haki ya kuhoji na kufahamu fedha hizi alizozileta Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, je, tunazisimamia ipasavyo? Je, miradi ile inatoa huduma ipasavyo? Kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni pale kumtua mama ndoo kichwani, ndo ajenda yake. Na mnakumbuka kauli yake, alisema ukinizingua, ukinizingua. Mheshimiwa Rais hana mchezo kwenye sekta ya maji. Maji ni uhai, maji hayana mbadala. Mheshimiwa Rais ameweka msisitizo na mkazo wa kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wote wanapata maji safi, salama, yenye ubora na yenye kutosheleza. Kwa hiyo sote hapa tuna wajibu wa kusimamia na kuhakikisha kwamba miradi yetu inatoa maji safi, salama na yenye kutosheleza. Wananchi wetu hawaliwi na mamba. Wananchi wetu hawateseki kutembea umbali mrefu. Wakina mama hawateseki kutelekeza familia, kutembea umbali mrefu kwenda kuhangaika kuteka maji. Ndoa zetu ziko wapi jamani kwa ratiba hizi za kuteka maji? Waheshimiwa madiwani mtanisaidia. Mheshimiwa Rais anataka kufuta hayo. Hakuna kunongonezana pembeni. Chonde chonde, jukwaa ndo hili. Tuhoji, tufuatilie miradi iliyokwama tupate majibu. Mipango iliyopo inatekelezwa lini? Sio mipango tu, mipango iende na ratiba. Watu tunaenda na muda. RUWASA mpo? Wapo. Na wapo leo tunawabananisha. Tunataka majibu yetu ili mambo yetu yanyooke. Hili ni neno la ufunguzi. Sasa tusubiri wataalamu watupe maneno. Naomba sana tuwe makini.
Ni hatua nzuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Maana yake hii maji katika wilaya hii tuna maji mengi sana, yani yapo mahali, lakini kuyapeleka kwa wananchi ilikuwa shida. Sasa hii ufumbuzi wake tutauona. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kushauri, kupendekeza, kuelekeza namna tutakavyopambana na maji na kumuondoa mwanamke maji kubebebea kutoka kwenye msitu. Mama ulikuwa unasema kwa ufupi kwamba ndoa zetu, ni kweli ndoa zetu nyingine zimetezereka. Kina mama wanajidai wanakwenda kwenye maji, kumbe wameingia mitini. Kwa hiyo hiyo ni nani, lakini ukweli ni kwamba katika leo mimi nimefurahi sana, na hii ni historia katika hapa.
Na kama mtakuwa na tabia hii, tutakuwa hatuna tabu ya kujua. Miradi mingi ipo lakini hatujui inakwendaje, hatujui itamalizika lini, hatujui itaanza lini, hatujui. Kwa hiyo inakuwa sasa mwenyekiti kama wa council hajui, mwenyekiti wa CCM hajui, katibu wake hajui, anaweza kujua bwana DC peke yake. Kwa hiyo hii ni nani njema sana. Baada ya kusema hayo, nakupongeza tena na nakupa moyo kwamba uwe shupavu. Umeanza vizuri, tekeleza majukumu yako hivi tuweze kufaidi katika wilaya hii. Asante sana kwa kunisikiza. Asante sana.
Ndio maana kwenye presentation ya kwanza kuna miradi ambayo umeonyeshwa ambayo iko kwenye bajeti, kuna miradi ambayo ilikuwa inaendelea na kuna miradi ambayo tutatekeleza kwa mwaka wa bajeti ambao unakuja 2024 2025. Kwa muktadha huo, kwa hiyo bajeti ya mwaka 2024 2025 tulipokea maelekezo kutoka serikalini kwamba kipaumbele cha serikali kwa bajeti ya mwaka 24 25 ni kukamilisha miradi ile ambayo ni viporo na ambayo ni miradi hiyo viporo. Miongoni mwa hiyo miradi imezungumzwa. Kuna mradi wa maji wa Rupingu umezungumzwa, ni mradi kiporo. Kwa hiyo muuliza swali nimtoe wasiwasi tu kwamba huo mradi uko kwenye bajeti ya mwaka 2024 2025. Lakini sambamba na hilo, nimewaelezeni kwenye presentation za mwanzoni, kuna fedha tumepokea bilioni 1 na milioni 30. Milioni 300 inaenda kwenye uchimbaji wa visima, lakini milioni 700 itahusika kukamilisha baadhi ya miradi. Kwa hiyo kuna baadhi ya miradi ambayo ilikuwepo, hiyo naamini kabisa kabla ya tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu tutakuwa tumeikamilisha. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza mzigo mkubwa wa bajeti ya mwaka 2024 2025. Kwa hiyo kuna baadhi ya miradi tutaikamilisha na itakuwa na matokeo. Lakini ndugu zangu, nijikite zaidi kwenye, mtakumbuka vizuri, nimekuwa kwenye maeneo mengi, nimekuwa nakiri. Tulikuwa hatuna mwenendo mzuri. Hatuna CBUSO ambazo zinajiendesha vizuri. Miradi yetu inajengwa mipya lakini inachakaa kabla ya wakati. Sasa jukwaa hili ndugu zanguni, tulitumie kama nafasi ya pekee ya kutaka kubadilika. Mimi nikija na timu yangu kuunda CBUSO, mnikubalie tuiunde kwa wepesi. Mimi niwahakikishieni ndugu zangu, kuna baadhi ya miradi leo hii mnaona maji hayatoshi, lakini ni kwa sababu ya usimamizi tu. Mimi kama mtaalamu wa RUWASA, ukiniambia leo hii mradi wa maji wa Rifuamanda kwamba umechoka, umechakaa, tutafute mradi mwingine, la hasha, mimi sikukubali. Kwa sababu najua eneo kubwa la mradi tuna upotevu wa maji wa zaidi ya 50%. Maji tunayozalisha kwenye chanzo na tunayoyatumia 50% tunayapoteza. Sasa RUWASA kupitia programu ya P4R tuna fedha ambazo watu tunazipata kupitia hayo magawio. Hizo ni fedha kwa ajili ya ukarabati wa miradi. Kuna fedha nyingine ni kwa ajili ya kuzijengea uwezo CBUSOs. Kwa kuna sehemu tunaweza tukanunua pikipiki, tukawasaidia toolbox yenye vifaa vya kufanya ukarabati, tunaweza tukawanunulia mashine ya kuchoma bomba kama kwa mradi ule ambao ni mkubwa. Kwa mambo mengine watayafanya CBUSO wao kama wao. Kwa changamoto zetu nyingi ndugu zanguni, ambazo kimsingi ndio mzizi wa haya maswali, tunazitoa kwenye dhana nzima ya usimamizi pamoja na ufuatiliaji wa miradi yetu.